Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Nipo hapa bwana na dada fulani. Hongera bwana kwa kazi.
Asante ndugu mtangazaji.
Mnafanya kazi na kazi inaonekana bwana.
Sana.
Jitambulishe kidogo mtazamaji, labda anaweza kapenda kukujua.
Kwa majina naitwa Leila Utamu. Kwa majina maarufu
Hilo si ndio jina lako maarufu Leila Utamu? Majina ya kawaida Leila?
Leila Tadei Mloe.
Okay. Bwana, tunaona hii mwaka 2023 ni kama mwaka ambao umekuamkia vizuri. Unaenda sasa hivi unashuti huku na kule labda. Tuambie kwanza una muda gani kwenye hii sanaa?
Hey, na miaka mingi kidogo. Toka 2015.
Kuna mtoto wa kike anatazama kule leo anatamani kwamba na mimi siku moja natamani nifike kama Leila Utamu. Hebu sisi tunataka leo utuambie tu kuna madhuri gani kwenye sanaa. Ukiwa kwenye sanaa nini unacho enjoy sana?
Kwenye sanaa kuna mazuri, kipaji chako zaidi.
Na enjoy kusafiri, kupata nini nini au kupata umaarufu, mapesa mengi kama hivi unapendeza unang'aa.
Ni kweli una enjoy kutokana unakuwa unapata kusafiri kila sehemu. Juzi nilikuwa Mombasa, leo nipo hapa Dar, nilikuwa Iringa. Kwa hiyo na enjoy
Kula maisha.
kupitia sanaa.
Nasikia bwana kulikuwa na changamoto kidogo watoto wa kike mnapitiaga kwenye mambo ya sanaa.
Sana.
Nini kwamba mnakuwa hamna vipaji au shida nini?
I say kuna vipaji watu tunavyo na wanavyo vipo, yani wamevifungia tu ndani wasanii wengi, lakini tatizo ni madirector.
Madirector hawawapendi wasanii wao au nini shida? Unaposema tatizo au kwamba wanataka muwape pesa?
Hey, sio pesa. Yaani ni ile director akiamua kumpenda mtu labda kuwa na mtu fulani, huyo ndo atakayemtoa kutokana huyu ni mtu wake wa karibu.
Tunashangaga hili jambo kwamba kuna watu mtaani wana vipaji vikubwa, lakini huyu kila akienda hapewi kazi ya kucheza, yeye ni yupo tu mtu kawaida tu. Shida inakuwaga nini hapo? Yani unakuta mtu miaka mingi yupo tu kwenye sanaa, lakini hata anakoenda kueleweki.
Ni kweli kutokana kama hivyo unavyoongelea, kuna wasanii wana vipaji wapo tu mtaani, vipaji vyao vimefichwa. Shida ndo hiyo, madirector mara nyingi anakuambia kabisa, bwana, ili utoke uwe karibu na mimi. Hilo nalo jambo langu.
Okay, kuna hao wanaume huwa wanazuia, akishaoa mke anamwambia bwana, mimi sitaki kujihusisha tena na mambo ya sanaa, kwamba labda huo uoga unatokana na hayo unayoongelea kwamba madirector kidogo kuna shida.
Ndio, uoga wa wanaume waume zetu tuchukulie. Wakishajua kabisa huyu ni msanii, tayari nitamkosa kutokana na changamoto kama hizo hapo.
Kuna watu wanasema tu msanii ni muhuni, labda akifa wewe bwana ni malaya tu yeye mwenyewe. Tulichukulia jambo hilo kwa hivyo kwamba watu wanakuwaga wahuni wao wenyewe au tulichukuliaje?
Hapana. Wasanii sio wahuni kiukweli. Sio wahuni, ila tu ndio hivyo. Sio wahuni, yani sio wahuni.
Vipi wewe tangu umeanza sanaa mpaka sasa hivi miaka mingapi inafika?
Miaka 7.
Miaka 7 sasa. Lakini mwaka huu 2023 ndo tunakuja kukuona. Nini shida hapo katikati? Kwanza tangu unapoanza kipindi unaanza ilikuwa inakuwaje kwaje? Kwa nini ulikuwa hutokei sana au labda kipaji ndo kimekuja kuonekana sasa hivi sana?
Ndio hivyo ninachoongelea zaidi, mkasa kama nilionao mimi.
Yaani tunataka ile miaka ya mwanzoni mwanzoni kwanza ile. Wakati unaanza sanaa ile hali yako ilikuwa inakuwaje? Ulikuwa unapangwa kama hivyo unavyosema kuna watu vipaji vyao vinafichwa mtaani, ulikuwa unaonekana au ilikuwa?
Kiukweli nilikuwa kama napangwa tu kutokana na kipaji changu nilikuwa ninacho tena vizuri, hata kwenye mazoezi naonekana vizuri, lakini unakuta unawekwa pembeni, anafanya kazi mtu mwingine, unaona kabisa kazi haiwezi. Kwa ajili yote hiyo ni madirector. Unaelewa? Yote madirector. Nikitaka kusema huu mkasa mimi mwenyewe akasema, bwana Leila, nilimwangalia director mmoja, watu wakanambia kabisa, huyo director bwana yuko hivi yuko hivi yuko hivi, ukitaka kazi zako ziende hivi na hivi.
Kwamba kuna mbinu wenzako kumbe walikuwa wanazitumia, wewe kipindi hicho hutoki, wao kinashangaa wanapangwa, uwezo umewazidi, kumbe kulikuwa kuna mbinu wenyewe wanatumia za kivipi.
Ndo nilienda nikajiuliza, nyinyi mbona wenzangu kazi zenu zinaonekana, alafu mimi na pale napewa napigiwa na makofi, umecheza vizuri kwenye mazoezi, umefanya vizuri, lakini Mbona kazi mimi situmiki, sionekani? Umeelewa? Ndio akaniambia kuwa karibu.
Bana. Ngoja we mwanzo hiyo kipindi ambacho onekana ulikuwa unatongoza labda director anakufuata na kutongoza.
Kiukweli huyo director ninayemuongelea
Acha huyo, kazi umeshafanya na wengi walikuwa wanakufuata.
walikuwa wananifuata, lakini nilikuwa nakataa.
Kwa nini sasa ulikuwa unawakata?
Kutokana na mwenyewe nilivyokuwa, yani ni hivyo. Nidhamu.
Nidhamu ndio ukatai kwamba wewe huna upendo ule, wewe uhitaji kuwa na mpenzi mpaka wote labda ukaona wakataa hiyo.
Na mpenzi wangu. Ndio maana nilikuwa namheshimu mpenzi wangu.
Ah, tayari ulikuwa naye, okay. Na waliokuwa wanakufuata nao walikuwa na nia kukuoa.
Nia kunioa ni uongo. Kutokana hata angekuwa nayo nisingemkubali, kutokana tayari mimi na mpenzi wangu ambaye najua kabisa huyu ana nia ya kunioa. Lakini nilijaribu mimi mwenyewe kujitongozesha kwa director.
Ngoja kabla ya huko kwanza hujafika, nataka tu kujua ile mwanzoni wale waliokuwa unawakataa, yani nini kikubwa kilichokuwa kinasababisha wewe wakatae useme sitaki, wote sitaki, kila naye kuja ndio ambako kao upango.
Akili iliyokuwa inanituma kwamba tayari ukishatoka labda na director, unaweza labda mkaja kutokana na ugomvi hivi na hivi, alafu mwisho wa siku hata kazi zako usifanyiwe. Ushaelewa? Kutokana tayari unakuwa umegombana na director. Mapenzi ni kitu chingine.
Ndio.
Leo mtafurahi, kesho mtagombana.
Okay.
Ushanielewa? Ndio hicho.
Okay. Twende sasa kwenye kisa chako. Baada ya kuona hupangu fanye nini, ulipowafuata wenzako walikuelekezaje? Yeah.
Ndio aliniambia director fulani bwana.
Tusimulie story yote. Kwamba uliwafuata anzia pale niliwafuata.
Niliwafuata nikauliza, kwani nyinyi wenzangu mbona kazi zenu zinatoka sana? Mtandaoni zipo sana? Alafu mbona mimi nikiwa hivi napigiwa tu makofi ile wiwa wiwa umefanya vizuri. Lakini kwani tatizo nini? Akaniambia wewe unabana sana tatizo. Kama nabana nini? Akaniambia director, kiukweli kuwa karibu na director yule ndo kila kitu na kesi zako zitaenda. Nikamuuliza kuhusiana na hela, si ndio? Wewe kuwa naye karibu tu, kuwa naye maongezi nini, umsikilize. Umeelewa? Kwenye kumkaribia director ni kazi.
Ngoja, wao walipokuwa nakwambia uwe naye director, uwe naye karibu, walikuwa wanamaanisha hasa ni nini? Yani kwa sababu kama upo karibu tayari anakuonaga mazoezini kwamba mpo karibu, kuongea unaongea naye, walikuwa wanamaanisha nini?
Kimahusiano
Wao walikuwa na mahusiano naye au kwanza wale wafuata ni wa kike wa kiume?
ni wa kike.
Wakwambia wao wanatumiaga mbinu gani? Wakwambia wao wanatumiaga mbinu gani ili wapangwe?
Mbinu walizotumia wao, bahati nzuri walitongozwa director, kawa yupo karibu naye sana.
Okay. Kwa hiyo kwamba director wao walikuwa ukitongoza na director hakuna kukata. Au unamaanisha nini? Kwamba walikuwa wanatumia mbinu gani?
Ni nahisi ni hivyo, kutokana wao walikuwa wameshaelewa kabisa, washaelewa kusema wanaye wanatakuwa labda wa director. Kwanza hiyo niseme tu wao ni walikuwa wepesi, mimi mgumu kubali tu hivi, mgumu kiukweli. Kwa nikajaribu kutokana walivyoongea hivi, nikafikiria yule director, ngoja director tulionaye sasa hivi, ngoja nione naye karibu. Nikajifanya kama namuuliza, vipi director, kazi yangu hii na hii inahitaji itoke hivi na hivi. Akanambia poa, sawa, kazi tunaingia kambini lini, labda hivi na hivi. Nikamweleza kila kitu, ikabidi niwe naye karibu. Ikifika ile mchana nampigia director, mambo, yaani nijitahidi tu ili niwe naye karibu, mambo poa, vipi Leila Utamu nakuona sijui nini. Nilikuwa natamani tuonane, umeelewa? Natamani tuonane. Nikamwambia ndio. Okay, wapi? Labda hoteli fulani. Hoteli fulani yeye. Okay, sawa.
Nani sasa nataka na mwenzake aje hotelini?
Mimi namtaka director aje hotelini. Nilikuwa najitahidi hata kutumia labda pesa zangu, imradi tule.
Okay.
Tule na director. Director tunataka nini? Hivi na hivi. Nikaona tayari ananichangamkia, ananichekea.
Kiukweli nilishindwa kujizuia, nikamwambia director, mimi kiukweli tuache na kazi, nakupenda.
Na ulikuwa unampenda kweli?
Nimwambia nakupenda. Na kumpenda kweli nilikuwa nampenda. Kutokana yule alinivutia tofauti na hao waliopita mwanzo.
Ndio.
Alinivutia. Alinivutia, nikamwambia bwana mimi nakupenda. Nikamuuliza vipi? Una watu, una mtu wako labda? Akaniambia mimi nipo single. Nikamwambia na mimi nikijiangalia kweli nipo single. Nikamwambia boss,
Wewe umesema ulikuwa na mpenzi ndio maana ulikuwa unawakataa wengine.
kwa mpenzi wangu tulishaachana. Kwa sasa hivi tumeachana.
Ndio.
Naye muongelea ni muda huu sasa hivi.
Okay.
Na huyo director nilompenda kikweli. Na sio kwamba kanitongoza yeye, nimemtongoza mimi. Nimempenda. Kutokana nimempenda, nikamueleza kabisa bwana hivi na hivi. Akaniambia sasa afu tufanye kazi. Umeelewa? Akaniambia uko serious na kazi zako? Nikamwambia niko serious kama unavyoniona. Basi usijali. Upo na mimi, tutakuwa pamoja. Ndio maana kazi zangu zinaendelea, niko chini ya director fulani. Siwezi kumtaja. Niko chini yake, lakini hata sasa hivi na heka heka naye.
Nini shida?
Hajatulia kiukweli.
Tena? Kwamba kuna nini kinaendelea mpaka unasema tena sasa hivi haupo naye sasa, yani kuna shida hapa katikati.
Da. Tatizo la mimi nikiamua kupenda huwa napenda kweli. Kweli. Na ndio maana hata mwanzo nilikuwa mgumu sana. Kutokana tayari kuna kila aina ya kasti zinakuja, elewa, changamoto. Sasa hivi kuna mwanamke mwingine yuko naye na tayari na mimi ni, yuko na mimi alafu kuna mwingine tena. Ushanielewa? Kwa hivyo vitu mimi kiukweli sijavilizia, na ndio maana naongelea hili kutokana ninaloliongelea hili. Madirector bwana, mnatumiza mioyo.
Unawapenda.
Nampenda, sio nawapenda, nampenda.
Director anakuumiza moyo sasa hivi. Na huyo mwanamke mwingine labda aliye naye, yeye hajui kwamba wewe ni mpenzi wako.
Nahisi analijua. Kutokana huyu mwanamke anaona kabisa kazi zinazoenda mimi na yule director. Anaona kabisa ukaribu wa mimi na yule director.
Kwa hiyo anajua kwamba sasa kwa nini anakuja kujiingiza pale pale, au naye ametongozwa, amemtongoza?
Hey, say. Mimi nahisi tukatongozwa. Kutokana namuelewa mpenzi wangu, namuelewa.
Na mambo mengi.
Kwanza ni mzuri. Ndio maana hata yule mwanamke mwenyewe ndugu mtangazaji, yani naumiza moyo.
Okay, labda sasa kwa mtu ambaye anatazama tu anaona huyu analalamika na mlalamikia director. Wewe ulikuwa na mpango gani na director? Kwa sababu wewe sana unachosema ulikuwa unataka kazi zako ziende. Kazi zako zinaenda ziende.
Kazi zangu zinaenda.
Sasa shida yako nini? Na wewe shida yako ilikuwa kazi ziende.
Nampenda.
Tena
Nampenda kiukweli. Nampenda kwamba awe ndio mume wangu.
yeye director ana taarifa hizo, anajua kwamba anatakiwa wewe mume wako.
Moyo wake haujui kabisa, ila moyo wangu mimi ndio unataka hivyo.
Yeye anajua, lakini umeshamwambia kwamba nataka, kwa sababu mtu kuwa mpenzi wako sio kwamba ndio atakuwa mume wako. Si unajua hilo?
Ndio.
Kwamba mtu akiwa mpenzi wako kwa sababu tu mmelala pamoja ndio kwamba akoe, sio lazima.
No, kutokana alishanieleza kabisa mimi sina mpenzi.
Lakini wala hakusema anahitaji mpenzi, si ndio? Hakusema. Alisema anahitaji mke? Hakusema. Alisema anahitaji mtoto?
Hakusema.
Hakusema. Alisema mama yake labda anahitaji mkwe? Hakusema. Alisema kuhusu labda ndugu zake kule wanamwambia aoe? Hakusema. Okay. Wewe tu ndo unayempangia kwamba
Yani sikiliza nikwambie ndugu mtangazaji.
ndio.
Tulikubaliana. Tulikubaliana bwana, huna mpenzi ya.
Kutokana basi ndo upo na mimi, tutakuwa na mimi. Unanipenda. Au sasa ni maisha ya chumbani tunayoongelea.
Ndio.
Ni maisha ya chumbani sasa.
Maisha ya chumbani kwamba nini sasa?
Siwezi nikaeleza kila kitu tulichokuwa tunaongea tukiwa chumbani.
Lakini wewe ulijua kwamba atataka kuoa.
Na mimi ndo hivyo nilifika kiukweli. Nimefika, nimeingia na viatu. Kwa hiyo director.
Okay, kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea.